Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Kiongozi wa vuguvugu la Kishia la Lebanon Hezbollah amewataka washirika wake kuungana pamoja kuisaidia Palestina baada ya Rais Trump kuitambua Jerusalem kama mji mkuu wa Israel. Huzuni ya tanda baada ya miili ya wanajeshi wa Tanzania 14 waliouawa huko DRC kuwasili jijini Dar es Salaam leo jioni. Uchina yaibuka na teknolojia mpya inayoweza kutambua nyendo zako zote kwa kutumia picha tu yenye sura yako.
Na kwenye michezo, Mohamed Salah ndiye mshindi wa tuzo ya BBC ya mwanasoka bora Afrika. Tutakufahamisha kazi inayomsubiri mbele kufuatia draw iliyofanyika leo hatua ya 16 bora ligi ya klabu bingwa Ulaya.
Ilikuwa wazi. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Kiongozi wa vuguvugu la Kishia Hizbullah nchini Lebanon ametoa wito kwa washirika wake katika eneo hilo kushirikiana pamoja kushughulikia suala la Wapalestina katika kujibiza uamuzi wa Rais Trump kutambua mji wa Jerusalem kuwa mji mkuu wa Israel. Hassan Nasrallah ameuambia ummati mkubwa wa wafuasi wake mjini Beirut kwamba uamuzi wa Marekani ulikuwa ndio mwanzo na mwisho wa Israel. Awali, Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alizuru Brussels ambako aliwaambia viongozi wa Ulaya lazima wakubali ukweli na kufuata msimamo wa Marekani. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Kwa mara ya kwanza katika kipindi cha zaidi ya miaka 20, waziri mkuu wa Israel yuko Brussels kwa mazungumzo. Benjamin Netanyahu amechukua fursa nyingine tena kukaribisha uamuzi wa Marekani wa kutambua mji wa Jerusalem na kusema kuwa mji huo umekuwa mji mkuu wa Yahudi kwa kipindi cha miaka 3,000. Amesema anatarajia kwamba nchi za Ulaya zitafuata uamuzi wa Marekani na kutaja uamuzi huo wa Marekani ndio msingi wa amani ya Mashariki ya Kati.
And it's time that
Wakati umefika kwa Wapalestina kulitambua taifa la Israel na kutambua pia kwamba lina mji mkuu wake unaoitwa Jerusalem. Naamini nchi zote au karibu nchi zote za Ulaya zitahamisha balozi zao Jerusalem na kutambua kuwa Jerusalem ni mji mkuu wa Israel.
an important one.
Lakini mkuu wa sera ya nchi za nje wa Muungano wa Ulaya Federica Mogherini amesema EU itafuata makubaliano ya kimataifa kwa kutoutambua mji huo kuwa mji mkuu wa Israel.
Europe is important. That's why I'm here. Thank you. Israeli intelligence has prevented dozens. Israeli intelligence has prevented dozens of terrorist attacks. Many of
We will
Tutaendelea kuheshimu makubaliano ya kimataifa kuhusu Jerusalem hadi pale hadhi ya mji mtakatifu itakapotatuliwa kupitia mazungumzo ya moja kwa moja baina ya pande zinazohusika, na tunatarajia kwamba pande hizi zitafikia makubaliano ya maana kwa kuungwa mkono na jamii ya kimataifa.
Lawama zinazidi kutolewa duniani kote kuhusu tangazo alilotoa Bwana Trump wiki iliyopita. Akizungumza mjini Istanbul hapo jana, Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan amelaumu vikali sana Rais Trump na Israel.
Israeli ni taifa la kigaidi, ndiyo kigaidi. Hatutaiacha Jerusalem chini ya himaya ya taifa linayowaua watoto.
Huku kukiwa na hofu kuhusu hatua ya Marekani kwamba itachochea fujo za wenye siasa kali Mashariki ya Kati, maandamano mapya yamefanyika katika eneo hilo na kwengineko. Leo hii mamia wa Indonesia wameandamana mjini Jakarta na bendera za Marekani na Israeli zimechomwa moto. Waandamanaji wametoa wito kwa Bwana Trump kubadilisha uamuzi wake huo. Waandamanaji wamejitokeza mabarabarani mjini Cairo, Rabat nchini Morocco na katika maeneo ya Palestina. Leo hii kundi la Hezbollah la mjini Beirut limetoa wito wa kufanyika maandamano. Suluma Kasim, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu.
Kumetokea jaribio la shambulio la kigaidi katika kituo kikuu cha basi mjini New York. Shambulio hilo lililotokea majira asubuhi likimwacha mshambuliaji mwenyewe na watu wengine kadhaa na majeraha, japo hakuna vifo vilivyoripotiwa. Maafisa wanasema mlipuko ulitokana na kifaa duni kilichotengenezwa kutokana na bomu la plastiki. Polisi wanamzuia mshukiwa aliyetajwa kama Akayed Ullah mwenye umri wa miaka 27. Maafisa nchini Ivory Coast wametangaza mpango wa kuwalipa wanajeshi takriban dola 26,000 kila mmoja ili waondoke jeshini. Zaidi ya wanajeshi 4,000 wamepangiwa kujiuzulu jeshini katika miaka 4 ijayo. Kumekuwa na matukio kadhaa ya uasi yaliyofanywa na wanajeshi hao katika miaka michache iliyopita na jeshi hilo limegawanyika sana. Kumekuwa pia na madai ya ukosefu wa usawa katika vikosi hivyo. Rais Putin ametangaza kuwa nchi yake iko tayari kuanzisha upya usafiri wa ndege hadi Misri. Rais wa Urusi aliyasema hayo alipokutana na Rais wa Misri Abdul Fattah al-Sisi katika ziara yake ya nchi za Mashariki ya Kati. Urusi ilisitisha safari za ndege nchini Misri baada ya ndege moja yake ya abiria kuanguka miaka 2 iliyopita na kuwaua abiria wote 224. Miili ya wanajeshi wa Tanzania 14 waliouawa huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imewasili jijini Dar es Salaam leo jioni. Wanajeshi hao waliokuwa wakilinda amani chini ya kikosi cha Umoja wa Mataifa kijulikanacho kama MONUSCO waliuawa pamoja na wanajeshi wengine watano wa DRC na wengine zaidi ya 50 kujeruhiwa katika shambulizi lililotokea usiku wa Alhamis iliyopita. Sammy Awami ana maelezo zaidi.
Majira ya saa 12 jioni, ndege hii ya Umoja wa Mataifa ikairudisha nyumbani miili 14 ya wanajeshi walinda amani wa Tanzania. Ni msiba mkubwa kwa jeshi la wananchi wa Tanzania na nchi kwa ujumla. Hali ya huzuni ilitawala uwanjani hapa, ambapo wanajeshi kadhaa waliojitokeza kuwapokea wenzao wakiongozwa na Waziri wa Ulinzi Mheshimiwa Hussein Mwinyi. Mkuu wa majeshi ya ulinzi Venance Mabeyo alisisitiza adhma ya Tanzania kuendelea kuchangia katika vikosi vya ulinzi wa amani vya Umoja wa Mataifa barani Afrika na hata duniani kwa ujumla.
Sisi ni wanachama wa Umoja Mataifa, na kama wanachama wa Umoja Mataifa tuna wajibu huo kutimiza majukumu ya Umoja Mataifa, na hili ni moja ya jukumu la Umoja Mataifa, na sisi kama wanachama tunawajibika kufanya hivyo.
Wanajeshi hawa 14 waliofariki na wengine zaidi ya 50 waliojeruhiwa walishambuliwa na kikundi cha waasi cha ADF usiku wa Alhamisi iliyopita. Hili halikuwa shambulio la kwanza kwa vikosi vya walinda amani wa Umoja wa Mataifa, lakini katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alielezea shambulio hili kuwa baya zaidi kuwahi kutokea katika historia ya hivi karibuni. Watanzania wengi wametuma salamu za rambirambi kwa jeshi la wananchi wa Tanzania na familia za wahanga wa shambulio hilo, huku jeshi likisema kuwa wapiganaji hao waliouawa ni miongoni mwa wapiganaji wenye umahiri wa hali ya juu kabisa kutoka jeshi la wananchi wa Tanzania. Sammy Awami, BBC, Dar es Salaam, Tanzania.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Kiongozi wa vuguvugu la Kishia Hizbullah nchini Lebanon ametoa wito kwa washirika wake katika eneo hilo kushirikiana pamoja kuhusu kulenga suala la Wapalestina katika kujibiza uamuzi wa Rais Trump kutambua mji wa Jerusalem kuwa mji mkuu wa Israel. Miili ya wanajeshi wa Tanzania 14 waliouawa huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imewasili jijini Dar es Salaam leo jioni. Wanajeshi hao waliokuwa wakilinda amani chini ya kikosi cha Umoja Mataifa kijulikanacho kama MONUSCO waliuawa pamoja na wanajeshi wengine watano wa DRC. Upinzani nchini Kenya umetangaza kuahirisha sherehe iliyopangwa kufanywa kesho ya kumwapisha kiongozi wao Raila Odinga kama rais mbadala. Hii ni baada ya kuwa walisusia kushiriki marudio ya uchaguzi mwezi Oktoba ambapo Uhuru Kenyatta alishinda kwa asilimia 98. Wakati huo huo, mahakama ya juu zaidi imetoa sababu zake ni kwa nini imeshikilia msimamo wa ushindi wa Uhuru Kenyatta. Ansoi anaeleza zaidi kutoka Nairobi.
Rais Uhuru Kenyatta tayari ameanza muhula wake wa pili baada ya kuapishwa na jaji mkuu. Hata hivyo, hii leo majaji katika mahakama hii ya juu wamekuwa wakielezea ni kwa nini Walitupilia mbali zile kesi ambazo zilikuwa zinapinga uchaguzi wa Uhuru Kenyatta katika uchaguzi ule ambao ulifanywa mwezi wa Oktoba. Walisema kwamba matakwa ya katiba ya rais kushinda uchaguzi wowote yalitimizwa kikamilifu, japo kulikuwa na watu wachache ambao walijitokeza kupiga kura ikilinganishwa na nyakati nyingine. Jaji mkuu alisema kwamba kujitokeza huko kwa watu wachache hakumaanishi kwamba uchaguzi huo haukuwa wa kuaminika. Kwa hivyo Rais Kenyatta ataendelea na uongozi wake, japo upinzani bado unasema kwamba haumtambui kama rais na walikuwa wanapanga kumwapisha kiongozi wao Raila Odinga. Hata hivyo, karamu hiyo ya kumwapisha Raila Odinga iliahirishwa, na hatua hiyo ya kuiahirisha imewacha wafuasi wao na hasira na Wakenya kwa jumla na maoni tofauti.
Tunatarajia akiapishwa kama rais, tutakuwa na zile maoni yetu zitawekwa kwa maanani, kwa sababu amepigania nchi sana kwa muda mrefu, lakini kwa sasa nimeona kama kuna matumaini, kwa sababu ni kama wamewachilia na ile vita wamekuwa wakipigania wananchi.
Mi sasa yenye naweza sema yote tunaachia Mungu. Mi bora tu tukue tuna amani. Kama wanaweza elewana sawa, wasipo tuwangoje tu hiyo miaka 5 ziishe, tuone kama tutaweza fanikiwa.
Nchi bila opposition hivyo ni vibaya sana, kwa sababu hii ni kama unaweka mayai yako yote kwa kikapu moja.
Upinzani umesisitiza kwamba kuapishwa kwa Raila Odinga kumeahirishwa tu na wala hakujafutiliwa mbali. Hata hivyo, serikali imeonya kwamba itakuwa kosa kubwa katika sheria.
Ni Ansoi huyo akiwa jijini Nairobi. Uchina inatumia kitambulisho cha uso ili kuipeleleza miji yake. BBC iliingia katika chumba cha udhibiti cha polisi cha mji mmojawapo wa Uchina ili kuangalia jinsi teknolojia ya kuipeleleza miji inavyofanya kazi. Tuligundua muda gani ilichukua kumfuatilia na kumpata ripota wetu, na tulikutana na kampuni moja kabambe inayotengeneza kamera. Chama Omar Matata ana maelezo zaidi.
Katika mji wa Guiyang, mdhibiti wa maisha ya watu Big Brother sasa ana data nyingi. Kutokea chumba chao kipya cha udhibiti wa teknolojia, polisi wana hamu sana ya kuionyesha BBC jinsi teknolojia hiyo inavyofanya kazi. Wameongeza picha ya ripota wa BBC kwenye orodha yao kabambe ya watu yenye sura ya kila mkazi. Hebu tuangalie inachukua muda gani kumgundua ripota huyo. Uchina inajenga upesi mtandao mkubwa kabisa wa upelelezi. Kamera zenye akili bandia tayari zinatumika kwa wingi sasa. Baadhi ya kamera hizo zinaweza kusoma nyuso za watu, nyingine zinaweza kukisia umri wa watu, kabila na jinsia. Mpaka sasa mambo mazuri, na ni kamera hizo zinazotambua nyuso za watu ndizo hivi sasa zinamtafuta ripota wa BBC. Huku kamera nyingi zikiwa zinamiminika kwa wingi kutoka mitamboni, makampuni ya teknolojia ya Uchina yanaonyesha wazi uwezekano wa ajabu wa nguvu zao zisizodhihirika.
Mfumo unaweza kuulinganisha uso na kadi ya utambulisho na kufuatilia nyendo zako zote za siku zilizopita za wiki moja. Tunaweza kulinganisha uso wako na motokaa unayoendesha, kukulinganisha wewe na jamaa zako na watu unaokutana nao kwa kawaida. Kama kina cha kamera ni cha juu kiasi cha kutosha, tunaweza kujua nani unakutana naye mara kwa mara.
Katika mji wa watu milioni 4 inaochukua mfumo huu dakika chache tu kumgundua ripota wa BBC. Chumba cha udhibiti kinalitahadharisha kundi la maafisa wa polisi walio karibu. Nyinyi watu, amekuwa akiwatarajia. Na ndiyo mwisho. Uchina, nchi ya chama kimoja cha siasa, ina chombo kipya chenye nguvu. Kitasaidia kuwakamata wahalifu bila shaka, lakini wapinzani na wakosoaji huenda wakaja kukiogopa pia. Chama Omari Matata, BBC.
Baadaye katika michezo, roho zinadunda kufuatia draw ya ubingwa wa Ulaya. Chelsea ina miadi na Barcelona na Real Madrid wamepewa PSG. Nani atapona kati ya hao? Peter Musembi atakuwa hapa na maelezo pamoja na taarifa nyingine za michezo. Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Zuhura Yunus.
Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa moja kwa moja kwake Peter kwa taarifa za michezo. Karibu Peter.
Asante sana Zuhura. Jioni hii mshambuliaji wa klabu ya Liverpool na timu ya taifa ya Misri Mohamed Salah ametangazwa mshindi wa tuzo ya BBC ya mwanasoka bora wa Afrika mwaka huu wa 2017. Ni nyie watazamaji na wasikilizaji wa BBC mliompigia kura, na tayari BBC imempokeza tuzo akiwepo meneja wake Jurgen Klopp.
Congratulations, my friend.
Thank you.
Well deserved.
Hongera sana, unastahili.
Well deserved.
Ni tuzo nzuri kwa mchezaji hodari kama wewe kwa kweli.
It's a fantastic prize for a pretty good player, to be honest.
Thank you.
Shukran.
Mohamed, unajihisi vipi kushinda tuzo hii?
Yeah, I'm very happy to win this award.
Nimefurahi sana kushinda tuzo hii. Ni tuzo maalum. Ningependa kushinda tena mwaka ujao.
I would like to win it also next year.
Bila shaka kuna watu wanaohusika kukusaidia kushinda tuzo hii. Ungependa kumshukuru nani hasa?
I have to thank everyone, my teammates, my people I work with, and I'm very happy here in the club.
Ningependa kuwashukuru wachezaji wenzangu katika Liverpool. Nafurahia sana katika klabu hiyo. Nimekuwa na mwanzo mzuri sana hapa na pia meneja.
I had a very good start with the team, and also the manager helped me to be inside the team.
He has to say that.
Imebidi aseme hivyo.
Last year,
Msimu uliopita nilikuwa na wakati mzuri sana nikichezea Roma. Kwa hivyo nawashukuru wachezaji wenzangu huko na pia wenzangu katika timu ya taifa ya Misri. Vile vile watu kazi nao. Nafurahia sana kuwa nao.
very professional, and I'm happy with them.
Jurgen, bila shaka umechangia ufanisi wake. Unamuweka wapi miongoni mwa wachezaji uliowafunza?
I'm really a lucky person. I had the opportunity to work with a few fantastic, outstanding good players together.
Nimekuwa na bahati sana kufanya kazi na baadhi ya wachezaji hodari sana.
And I'm happy that it's now, when I started, he was a kid.
Nilipoanza kufunza soka, Mo alikuwa mtoto mdogo. Nani angejua tungeweza kufanya kazi pamoja?
When I started to manage, he was a kid, and nobody could have imagined that we would work together. But yeah, I think the good thing with him is that he's still young. There's a lot of space for improvement, a lot of still potential where he can work on.
Nadhani kizuri ni kwamba yeye bado kijana, ana nafasi kubwa ya kuimarika zaidi.
But that's how it should be, and it's a big pleasure, to be honest, to work with him and the other guys together.
Ni fahari kwa kweli kufanya kazi naye pamoja na wengine. Kawaida tunasaidiana na hivyo ndivyo soka ilivyo na inavyotakiwa.
How he said, on a good day, we make it easy for each other, and that's how football then should be, because it's still a game.
Ni mchezo.
Naam, kwa hivyo hata meneja mwenyewe Jurgen Klopp hashangai mchezaji wake Mohamed Salah amepigiwa kura kushinda tuzo hiyo ya BBC ya mwanasoka bora Afrika. Tumeuliza wachambuzi wa huko Afrika maoni yao. Mmoja wao ni refa na mchambuzi wa soka Erikson Temu akiwa Port Louis, Mauritius.
Kwa kweli ni matokeo ambayo kwangu hayajanishangaza kwa sababu ni mchezaji mwenye ujasiri, ni mchezaji ambaye ni mbunifu, mwenye nguvu na kila kukicha anakuwa anathubutu kubadilisha taswira ya ligi kuu ya Uingereza na kuandika historia mpya barani Ulaya. Kwa kweli mimi naweza kujivunia na kusema kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao naweza nikasema ni Messi ambao amezaliwa kule nchini Misri na anakulia na kuandika taswira mpya ama kuwika katika uwanja wa Anfield, lakini anajaribu kuandika historia mpya kule nchini Uingereza pamoja na barani Ulaya kwa ujumla. Lakini ukijaribu kupitia mafanikio ambayo amekuwa akiyapata kikubwa ni ukijaribu kuangalia katika timu yake ya taifa ya Misri, ni miongoni mwa wachezaji ambaye alikuwa ni vinara wa kufunga magoli. Alifunga takriban magoli 5 ambaye imesaidia timu yake ya taifa ya Misri kuweza kufuzu katika michuano ya kombe la dunia.
Naam, draw ya hatua inayofuata ya 16 bora ligi ya klabu bingwa Ulaya imefanyika leo na inakutanisha baadhi ya miamba wa Ulaya. Ya kusisimua zaidi ni mabingwa mara 12 Real Madrid kupepetana na Paris Saint-Germain ya Ufaransa ambayo imetumia mabilioni ya fedha kuwekeza katika wachezaji mashuhuri. Pia nyingine ya wazito itakuwa ni ile kati ya Chelsea na Barcelona. PSG ndio waliofunga magoli mengi zaidi hatua ya makundi na ni wao watakaosafiri kwenda Madrid mkondo wa kwanza. Hii itakuwa ni mara ya sita Chelsea na Barcelona kukutana hatua hiyo ya mtoano ubingwa wa Ulaya. Juventus ambao msimu uliopita walimaliza kwenye nafasi ya pili wamepangiwa kukutana na Tottenham. Roma ina miadi na Shakhtar Donetsk, nao Bayern Munich wakutane na Besiktas. Liverpool wamepangiwa kukutana na Porto na Manchester United wamepewa Sevilla. Michuano hiyo itafanyika Februari mwakani. Wenyeji Kenya wamefuzu nusu fainali ya kombe la CECAFA baina ya mataifa ya Afrika Mashariki na Kati baada ya kuwafunga Tanzania bara bao 1-0 mjini Machakos leo. Kenya inamaliza ya kwanza katika kundi A mbele ya Zanzibar ambao pia wamefuzu nusu fainali. Burundi pia imeingia nusu fainali kwa kutoka sare na Sudan Kusini. Mabingwa watetezi Uganda Cranes walikuwa wamejiandikishia nafasi nusu fainali jana Jumapili kwa kutoka sare na Ethiopia. Kwa hivyo nusu fainali Kenya itakutana na Burundi siku ya Alhamis, na Ijumaa nusu fainali nyingine itakutanisha mabingwa watetezi Uganda Cranes na Zanzibar. Ni hayo tu katika michezo usiku huu.
Shukran sana Peter Musembi kwa taarifa hizo za michezo. Vyama vitatu vya upinzani nchini Venezuela vimeambiwa kuwa haviwezi kuwasilisha mgombea urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. Rais Nicolas Maduro amesema ni vyama vidogo tu vilivyoshiriki katika uchaguzi wa miji wa Jumapili ndio vitakavyoruhusiwa kuwa na mgombea urais. Esther Kahumbi ana taarifa hiyo.
Bwana Maduro alikuwa imara na msimamo wake. Wapinzani waliosusia uchaguzi hawataruhusiwa kushiriki katika kura zingine zijazo.
Vyama vingine vya kisiasa vimetoweka na leo vimetoweka kabisa, kwa sababu chama ambacho hakikushiriki leo na kimewaagiza wafuasi wake kususia uchaguzi hakiwezi kushiriki tena. Huo ndio uamuzi uliopitishwa kisheria na bunge la kitaifa, na mimi kama kiongozi wa taifa na waunga mkono.
Vyama vitatu vikubwa vilisusia uchaguzi vikisema mfumo wa uchaguzi haukuwa wa haki, na hii ndiyo njia ya Bwana Maduro kulipiza. Katika mji wa Barquisimeto, mgombea wa chama kinachotawala alionekana mwenye ujasiri wakati akikutana na wanaomuunga mkono. Kwa sababu ya upinzani kususia uchaguzi huo, ilikuwa rahisi kwa serikali kushinda, lakini idadi ya wapiga kura ilikuwa ndogo kote nchini. Na hata waliopiga kura wana misimamo tofauti. Siku moja kabla tulishuhudia foleni ndefu zaidi ya tulizoziona siku ya uchaguzi. Hii imekuwa hali ya kawaida kwa Wavenezuela. Hawa wanasubiri gesi ya kupikia. Wamekuwa hapa kwa muda wa saa 7 chini ya jua kali na wamechoka. Hawajapata gesi hii kwa miezi miwili, na hivyo siasa hapa hazina umuhimu wote. Walianza kufunga barabara na hawakuruhusu magari kupita hadi pale watakapopata gesi. Wavenezuela wamechoshwa na siasa. Mzozo wa kiuchumi ni suala kubwa zaidi. Watu hawa wanataka maisha yao yabadilike. Esther Kahumbi, BBC.
Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu, na ni kuhusiana na ile taarifa ya Uchina ambayo inatumia kitambulisho cha uso ili kuipeleleza miji yake. Tunaanza na Paul Msalaba. Yeye anasema kwa hakika ni mbinu ambayo inaweza kuleta ufanisi zaidi kuliko hata vitambulisho vya kawaida au alama za vidole. Emmanuel Ntobi anasema teknolojia hiyo ikifika kwetu itakuwa mwarobaini wa mambo yote, huenda hata makosa ya kimtandao yasijitokeze tena. Na Kondo Kanduya anasema teknolojia sasa inapunguza uharamia wa watu kujulikana upesi. Na wewe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na hatimaye, kama tunavyojua sasa hivi hapo Uingereza na nchi nyingi za Ulaya, hali ya hewa kwa hakika inaonekana sio rafiki kabisa, lakini unaambiwa Marekani ndio imezidi sasa. Hebu fikiria mnyama huyu anaitwa Paa ambaye ilibidi aokolewe na wazima moto katika jimbo la Oregon nchini Marekani baada ya kukwama katikati ya dimbwi la barafu. Angalia anavyohangaika. Wazima moto hao ilibidi watumie kitoroli maalum cha kuteleza juu ya theluji na kumvuta taratibu. Ilichukua muda, lakini hatimaye mnyama huyo maskini alifanikiwa kurudi nchi kavu na baadaye akarudi msituni kwa wenzake.
Jina langu ni Peter Musembi. Tuwe sote tena kesho sana wakati kama huu katika Dira ya Dunia.
Mimi ni Zuhura Yunus, kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, mlale unono.
Sikuwa na la kusema kuhusu